Maandalizi yanakwenda vizuri mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, mechi ya kombe la shirikisho Afrika, tukarejea katika uwanja wa mazoezi hapa Mo Simba Arena na tumefanya mazoezi yetu tangu siku ya Jumatatu hadi leo Jumanne, na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda sawasawa. Sisi kama Simba Sports Club tunachoweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Tunatambua ya kwamba ni mchezo mgumu, lakini hatuna budi, ni lazima tujiandae kwenda kuwakabili Azam FC, na kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaamini tutakwenda kupata matokeo. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Azam na wenyewe wako bora hivi sasa, lakini tutakwenda kuhangaika nao tuweze kupata ushindi.
Kidonda mlichotuonyesha mna hakika kwamba mnaenda kuzidisha tena maumivu?
Vipi?
Kidonda ambacho mlituonyesha katika mchezo wa nyuma wa ligi msimu uliopita, mna hakika bado mnaenda kukifumua tena?
Mechi ya msimu uliopita inabaki kuwa ni mechi ya msimu uliopita, imeshapita mambo mengi hapo, mabadiliko makubwa yametokea, wao wamebadilisha timu yao, nasi timu yetu imebadilika, makocha yamebadilika, vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo historia ya msimu uliopita haiwezi kutusaidia msimu huu. Kitu pekee ambacho kitatusaidia sisi kupata ushindi katika mchezo huo ni ubora tuliokuwa nao, na kitu pekee ambacho kitawasaidia wao kupata ushindi ni ubora waliokuwa nao katika kikosi chao. Kwa timu tuliyokuwa nayo safari hii tunaamini ya kwamba mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tumetoka kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, tumepata ushindi michezo yote miwili, na yeye michezo yake miwili ya mwisho akapata ushindi. Kwa hiyo ni timu ambazo ukiziangalia sawa sawa zina uwiano sawa wa kiushindani, na hapo ndipo ambapo unapata taswira ya kwamba mechi yetu na wao ni mechi ngumu kweli kweli.
Shauku ya mashabiki wa Simba Sports Club ni kuiona Simba ikiwa kileleni. Mna motisha gani kwa mashabiki wa Simba?
Ya, kukaa kileleni ni jambo jema, lakini kwenye hatua kama hizi za mzunguko wa pili wa tatu sio jambo linalo count sana. Kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnashinda michezo yenu. Of course hivi sasa wapo watu wengi wanaongoza ligi na nini, na kumekuwa kuna mpishano mkubwa pale juu, lakini muhimu ni kuwa na consistency, kuwa na mfululizo chanya wa matokeo mazuri, na hiko ndicho ambacho sisi tunakihitaji, kuhakikisha kwamba hatupotezi hata mchezo mmoja, aidha kwa kufungwa ama kupata sare. Tushinde kila mchezo, kujikusanyia alama nyingi, mwishoni huko maji yatajitenga na mafuta.
Uliichukuliaje kauli ya wasemaji comedy, maafisa habari wanaofanya comedy, uliichukuliaje?
Hiyo mimi hainihusu, kwa sababu mimi sio comedy.
Ahmed, miongoni mwa tunapozungumzia kwamba timu ambazo zinaleta morali sana katika hii ligi au ukanda huu wa Afrika ni Simba pamoja na Young Africans. Na tukiangalia kabisa katika timu ambazo zinaumiza kichwa sana ni ukanda wa Magharibi, na miongoni mwa timu ambazo zimepangiwa zipo hapo katika hiyo makundi yenu. Mmejiandaaje na mnakabiliana nao vipi?
Umepaka wanja mpaka huko. Kwa sijakuona bwana. Swali nasemaje?
Mmejiandaaje kuweza kukabiliana na ukanda wa Afrika Magharibi nikimaanisha kwamba
Uwanja umeuona?
Semaje?
Mpaka huko kaka. Tuendelee.
Semaje?
Ngoja kwanza, uwanja wake umenichanganya. Uwanja ubaya ubwela mpaka. Swali nasemaje bwana?
okay. Miongoni mwa ukanda ambao
Umejipanga na media day hii. Ukasema acha niwapakie uwanja wale. Wewe mtu hatari sana.
okay, Ahmed, miongoni mwa ukanda ambao kidogo unaumiza kichwa hizi Afrika ni pamoja na huku katika ligi za Tanzania ni pamoja na Simba na Yanga, lakini pia na nyinyi huwa mna kidogo mnapata morali fulani katika upande wa Afrika Magharibi, nikimaanisha kwamba kuna timu kama USM Alger na zingine, na ukiangalia USM Alger alitoka hatua ya shirikisho dhidi ya mtani wenu msimu ulioweza kupita. Nyinyi mmejiandaaje na mnakabiliana nao vipi?
Kwa sasa tunasubiri hatua ya makundi. Hatujajua nani atakuwa mpinzani wetu. Tunachosubiri hivi sasa draw ifanyike, tujue tunapangwa na nani. Tukishajua tumepangwa na nani, ndipo tutaanza mipango na kusema tumekusudia kufanya kitu gani safari hii. Of course timu ambazo zimefuzu sio mbaya katika kombe la shirikisho.
Ukiacha yale magiant ya kina RS Berkane, ya kina Sfaxien, ya kina Zamalek, lakini vipo vilabu vingine kutoka Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, lakini yuko vile vile ASEC Mimosas. Manake ni kwamba kuna timu nyingi ngumu, lakini so far hatujajua tutapewa nani katika michuano hii. Kwa hiyo tunasubiri tukishapangiwa draw tukajua tumepangiwa na nani, tutaanza kupanga mipango hapo, tunaanza kuwapelekeaje ubaya ubwela mmoja baada ya mwingine.
Semaji, tumeona Yusuf Kagoma akiwa anafanya program maalum kwa maana ya yeye mwenyewe, lakini baadaye amejoin na team. Tutarajie kumuona kwenye mchezo wa NBC dhidi ya Azam FC.
Katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, wachezaji wetu wengi walipata kashikashi kutokana na ugumu wa mchezo. Ndugu zanguni, ule mchezo ulikuwa ni mgumu vibaya mno. Wachezaji wengi wakapata kashikashi za kiafya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote wako vizuri na wote wako sawasawa na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Hakuna hata moja mwenye changamoto ya kiafya, wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
UBA TV, excellence is our signature.